Nishinda.
Ubalansi nini? Wewe waambie ukweli.
Jamani, performance ya Yanga inatufokea.
Waambie kwanza mnakuja. Subiri.
Tena Yanga ana jeuri na Yanga yani hatuwezi kukimbia bro, bora tufie uwanjani.
Mnakuja.
Yanga alichokionyesha leo ni dharau. Kaingiza kikosi cha kwanza, half time kakitoa chote. Afu kaweka kikosi kipya. Hii ni dharau sana katuonesha. By the way, ubaya
Ubuyu.
mwanangu iko hivi, roho imeniuma sana. Chama, kumbe Chama anaweza kukimbia. Kumbe Chama anaweza kukaba. Kumbe Chama bado hajaisha, bado mpya kabisa. Chama jasho yanamwagika Chama. Chama umetumiza sana wana Simba. Tukiangalia mechi ya jana, pengo lako tunaliona. Huku kwa wananchi unamwaga maua ya washarma namna hii. Roho imeniuma sana. Imeniuma, nimeumia kwa kweli. Nimeumia sana. Na huu mtego wa Gamondi hatunasi. Wa kuanzisha kikosi hichi na kikosi hichi tarehe 8 aunganishe, tushaijua hiyo.
Sasa wapigie.
Kaanzisha nusu huku nusu huku. Mjichanganye viongo nani, Fadlu aingie kwenye mfumo. Ana kikosi hiki hatari hicho. Mbona alivyokigagawa? Kwa hiyo tarehe 8 hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu. Tunaomba Mungu adhabu ya Yanga ituepuke.
Ila tunaomba mje bwana.
Brother, tarehe 8 ukatae itafika, ukubali itafika. Na adhabu ya Yanga iko pale pale. Yanga ana timu. Unaona timu iliyopata matokeo leo kipindi cha pili akiweka tarehe 8 kazi tunayo.
Siendi, nasema siendi.
Basi hatunakuja. Tushakubaliana. Yaani iko hivi, ubaya ubwela, tutakuja uwanjani.
Ubaya ubuyu.
Hata kama tutakufa goli ngapi, lakini tumekuja. Hatuwezi kukimbia. Tutapambana hivyo hivyo, lakini nitumie fursa hii kuwaomba jamani. Mpira ni mchezo wa amani, mpira mchezo wa furaha. Wananchi sisi ni familia, au sio?
Yeah.
Msitupige kama mtujui. Sisi ni majirani bwana. Zimu ilikujua alikuli likakuisha.
Hofu yangu tarehe na mwezi. Tarehe 8 mwezi wa 8, sikukuu ya wakulima.
8 8.
8 8. Je, inaweza ikaleta adhabu ya goli 8?
Yanga ana kikosi cha kuweza kutuadhibu goli 8. Yanga ana deserve kutufunga goli hata 10. Kwa mpira niliouona jana, dakika 45 no on target, no off target. Dakika 90, si ndio? On target moja ya penalty, on target nyingine Mavamba kapiga nje ya box. On target nyingine foul goal. Yaani zile goli mbili na on target mbili. Ingine penalty, hamna clearance chance, hamna yani ile kampa kampa tena hamna kama nilivyoona leo.
Kwa hiyo unataka kuniambia tukiweka ile bato yetu ya mke kwa mke naweza kawa na wake wawili pale.
Hapana, kazi itakuwa ngumu. Kwa mimi naomba kwa nyinyi ni ndugu zetu na sisi ni majirani. Mpende jirani yako kama
Hatuna ujirani na nyie.
hamwezi kutukataa kwa sababu gani? Simba bila Yanga hainogi, unajua?
Sasa kwa tarehe 8 itanoga.
Tarehe 8 mimi nasema kweli, nitumie vipaza kuwaasa wana Simba. Sisi tunaandaa timu. Yanga ana timu. Hatuwezi tukabishana naye uwanjani. Matokeo tutakayoyapata tukubaliane nayo, ndio mpira wa miguu.
Hiyo ndio football.
Umeelewa? So mtu amepigwa goli 5 hapo uanze kusema hatumtaki yule, hatumtaki yule.
Kocha sijui Mtanzania.
Kwa sababu jana yule mchezaji wa kashatuonesha ni wa aina gani tayari. Na ndio maana nimepata picha rasmi kwa nini kule Misri walikuwa wanaficha. Jana nimeona kwa nini walikuwa wanaficha, tusione wanachokifanya kule.
Ili mjae uwanjani.
Kwanza tuje uwanjani afu ile performance tungeiona mapema tungesusa. Tungesusa kabisa. Wale jamaa ni APR ya Rwanda. Angalia energy yao, angalia umri wao, umeelewa? Angalia venye wanavyofanya, unagundua kabisa hawa ni under 17 ndio wanacheza hivyo.
Simba wangecheza na hao ingekuwaje matokeo?
Red Arrows hawa, Red Arrows wa babe kabisa. Yaani mtu anafungwa anaumia, unamwona kabisa anaumia, unagundua kabisa hii mechi sio ya maelekezo mzee.
Jana
Umeona? Lakini jana unaangalia timu inafungwa, wachezaji wanatabasamu, wana enjoy. Kwa unagundua kabisa hapa ni ubaya ubwela.
ubaya ubuyu.
Ukiangalia ile mechi unagundua kabisa hapa ni ubaya ubwela. Lakini tarehe 8 inshallah.
Na ubaya ubwela ulianzia kwenye timu ya wanawake.
Kwa hiyo inshallah tarehe 8 jamani, msije mkaamini itakuwa rahisi. Tutapambana. Frank, tutatoana meno hapo uwanjani.
Nasemaje? Tarehe 8 mwezi wa 8 sikukuu ya wakulima, nataka urudi porini.
Nisikilize. Sikiliza kwambia, hamtatufunga goli zaidi ya 5. Hazizidi 5. Wewe nisikilize.
Sasa ngoja nikupe password sasa.
Hizi mechi za Simba na Yanga kama unazifuatilia kipindi cha zamani, ukiwa na bahati ya kuifunga Simba unafunga tu. Unakumbuka kipindi cha Dua Saidi? Fungeni 10 lakini yeye ana goli lake. Sasa niambie wachezaji ambao wako Yanga sasa hivi wangapi wana historia ya kuifunga Simba? Hebu wataje sasa hivi.
Aziz Ki, Mzize, Maxi,
Ni mtu na mke wake. Mzize hajawahi kuifunga Simba. Maxi mtu na mke wake.
Mwingine na hao wawili. Dube, Pacome.
Pacome. Maanake mechi kipindi cha kwanza hatujaanza mechi tunaongoza goli 3.
Wa, sikiliza.
Mtarudi.
Sikiliza nikwambie. Chama huyo, Chama huyo kaisusa kwa abu yakaitaka tena.
Chama huyo kaikika tena kampaka tena.
Oya, tarehe 8 hiyo.
Watu wanasema ana kasi tu Chama.
Chama anakimbia. Afu Chama alikuwa anatuektia.
Ah wewe.
Alikuwa hataki kucheza Simba. Kapata timu ya ndoto yake bro. Chama anakimbia vile. SGR imehamia kwa Chama. Ah, hizo dharau. Kwa kweli Chama ametuprove wrong leo.
Kwa hiyo hata viongozi leo wamejifungia ndani.
Yaani mwanangu Chama alichokifanya leo ni kitu kikubwa sana.